Mambo yanayohusiana na funga ya Ramadhani. Swali la kwanza. Je, kujifunza mambo yanayohusiana na funga ni wajibu?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na salam zimuendee mtume wetu alipolazwa, na nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Siku hii ya leo tumekianza kipindi ambacho tumekipa jina kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Ndugu wa Kiislamu, kabla ya kuingia kunako darasa letu, ni lazima tufahamu kwa maneno haya ya watu walioibeba ilmu. Wanasema ya kwamba fa inna siyama shahari ramadhani ruknu min arkani lislam. Tunapasa kufahamu suala zima la Muislamu kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hili kila Muislamu alifahamu, alijue na kulielewa. Ikiwa kwamba ni nguzo kubwa katika Uislamu, basi hakuna budi Muislamu kukaa, kuisoma, kuifahamu na kuijua ili asifanyi makosa wakati yumo ndani ya ibada hiyo ya funga, ya kwamba ni nguzo kubwa miongoni mwa nguzo za Uislamu. Wa ala kulli muslimin tahqiqu hadha ar-ruknu liyatumma islamuhu, kwa kila Muislamu ni wajibu kwake yeye kuweza kukamilisha na kuifahamu nguzo hii kiukamilifu. Kwa nini? Kwa kuwa ni nguzo ambayo inakuja kuukamilisha Uislamu wake. Kumbe ikiwa Muislamu ataiacha nguzo hii ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Uislamu wake utakuwa bado ungali ni mpungufu. Wala yumkinuhu dhalika illa bima'rifati liahami ahkami siyami fi Ramadhani, na hautoweza kukamilika Uislamu wa mwanadamu au Uislamu wa Muislamu ila kwa kutambua na kufahamu umuhimu na hukumu za funga ya Ramadhani. Huyu ndio Uislamu wa mtu utakuwa umekamilika kwa kujua sheria, makatazo yanayokatazwa ndani ya Ramadhani ni yapi mtu asiyafanyi, hukumu zinazompelekea yeye kutambua mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndiyo maana tukaamua kukileta kipindi hiki ili kila Muislamu afahamu baadhi ya mambo yanayopatikana katika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hapa siku hii ya leo, na tutakuja kuendelea kunako visomo vifuatavyo. Endelea kufuatilia channel yetu, ikimwomba Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe zetu waliotangulia na walimu zetu na wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki na waliokuwa hai. Allah atujalie mwisho mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.